Sasa hivi kuna jambo tena limetokea, hili sasa linamhusu bana huyu Sonia ambaye ni rafiki wa Paula, naye mama yake amekuja juu kumkingia kifua mtoto wake kutokana na interview ambayo imetrendi sana kuanzia siku ya jana na leo hii kupitia peji mbalimbali, lakini source ni kupitia Wasafi. Kipindi cha Refresh kilimfanyia interview mtoto huyu, na kuna kipengele fulani hivi ambacho ndo kimekuwa kikitrendi sana pale ambapo Sonia amezungumza kwa habari ya kwamba yeye hatakuja kusoma vyuo vya ndani hapa vya Bongo, na amesema kabisa kwamba havijui vyuo, ametaja tu UDSM na IFM, lakini mama yake amekuwa akimwambia since alivyokuwa form 4 kwamba mwanangu, hutakuja kusoma vyuo vya Bongo. Sasa mapokeo ya watu ama mitazamo ya watu imekuwa ni tofauti, wengi kumuhisi kwamba ni mtoto ambaye anaringa, wengine kufikiria kwamba ina maana vyuo vya Bongo hapa havitoi elimu nzuri kwa watoto au wao wana pesa sana. Yani watu wengi sana wamechukulia negativity, yani wamechukulia in negative way, sio positive, jambo ambalo limemkwaza zaidi mama wa mtoto Sonia na kufunguka vikali na kuilaumu ama na kuumizwa sana na namna ambavyo Wasafi imepost hiyo kitu, lakini pia the way ilivyoandika caption yake katika huo ujumbe. Na nimepitia page za Wasafi right now, nimeona wameifuta, ila usiku wa jana ni posti ambayo ilikuwepo na vile vile imetrend hata kwenye peji mbalimbali. Watu wanasema jamani, Sonia havijui vyuo vya Bongo, wengine wanasema Sonia hasomi Bongo, wengine yani ni maneno ambayo ukijaribu kuyasoma afu ukijaribu kuyasikia kabla haujasikiliza interview nzima, unaweza ukaona kama ni issue fulani hivi ama ni issue fulani hivi ya kuringa mtoto huyu anayo, alafu mule mule hauwezi ukaacha kumtaja Monalisa. Yaani kuna vitu ambavyo watu wamevimaanisha katika interview, jambo ambalo mama amelifungukia na kusema kwamba ameposti kipande cha hiyo interview pale mtoto wake alipokuwa anazungumza walimwengu bana, najua bora hata wali maharage kuliko walimwengu. Hiko tu ndiko alichokipost, kwa sababu pale Sonia alipoulizwa kwamba unahisi mama ni kwa nini hataki usome vyuo vya Bongo, akasema ni kwa sababu ya walimwengu, kwa hiyo labda hataki kufuatiliwa ama ni vipi. Kwa Monalisa hapa amefunguka, ameposti kwa kipande cha interview ambayo ni kupitia Refresh, kipindi cha Wasafi pale Refresh, na bila shaka kinaruka leo. Refresh huwa ni kila Ijumaa. Well, hapa sasa alichozungumza Monalisa ameandika hivi: kama mzazi nimeumizwa na mapokeo ya watu baada tu ya kukitazama kipande kifupi na sio interview nzima. Lakini kikubwa kilichoniumiza ni Wasafi kukazia kwenye caption ya kwamba hakuna chuo chochote anachokifahamu Bongo, lakini wameacha kabisa kwamba amevitaja vyuo anavyovifahamu kikiwemo UDSM na IFM ambavyo yeye alikuwa anavitazamia kusoma, maana anasoma masomo ya biashara. Pengine ni kosa langu mimi kama mzazi kumruhusu kwenda kufanya interview hii kwa mara ya kwanza bila mimi kuwepo pembeni yake, nikiamini kwamba Wasafi ni media inayokuza vipaji vya vijana, na kwa jinsi walivyonisumbua kutaka kumhoji, nikaamini moja kwa moja haitokuwa na ubaya wowote. Badala yake wamechukua kipande kidogo tu na kukizungusha mitandaoni, na hata baada ya kuona matusi ya kutosha jana, bado wakaendelea kurudia kuposti tena na leo. Sawa, pengine ndio maana yao ya kupata engagement ya watu, lakini mmewaza kwamba huyo bado ni binti mdogo na ni mgeni wa kuzungumza na media. Hata mimi kama mzazi, baada ya kukiona kipande hicho kifupi, nilimsema sana Sonia, nikasema wacha niitazame interview yote. Kiukweli nilishusha hasira, kwani haikuwa mbaya kama promo ilivyoruka. Kosa la Sonia lilikuwa ni kuwa muwazi na mkweli kwenye interview ile. Yes, kama mzazi single mama, ninataka mtoto wangu afanikiwe na nina hofu kwamba asiharibikiwe kabla hajamaliza masomo yake chuo kikuu, na ndio maana nikammuahidi kwa gharama yoyote nitajitahidi asisome Tanzania, sio kwa sababu vyuo vya hapa havina uwezo kama waja mnavyosema, vina uwezo tena mkubwa sana, lakini kwa sababu moja, Sonia ni mtoto wa mama ambaye ni maarufu, mambo mengi sana yanamzunguka kwenye hili. Wewe unaye comment matusi, sidhani kama umeliwaza hili. Mbili, kubali au kataa, hili jambo lipo sana tu. Nikiwa kama mzazi niliyekulia jiji hili, najua wababa mnatuharibia mabinti zetu wa chuo. Hata kama mtoto amelelewa vipi, vishawishi hivi vyaweza kuwa vigumu kuviepuka, na ndio maana nikawatafuta Global Education Link TZ ambao ni walezi wa watoto wakiwa nje. Unapata kufahamu kila kitu kuhusu mtoto wako kwenye kiganja chako. Mungu akimjalia kuendelea level za juu zaidi, atakuwa tayari ameshajielewa.
Ataendelea na vyuo vya ndani. Niombe radhi kwa uliyekwazika. Akaishia hapo. Ni ujumbe mrefu, ni kama gazeti, ila amejaribu kuweka zile pointi zake na sababu ambazo zilimfanya amwahidi mtoto wake. Unajua kama mzazi, mtoto anaposoma ili uweze kumuinspire vizuri kwamba ajitahidi katika masomo yake. Hivi ndio vitu ambavyo natakiwa kumwambia mwanao. Bana, ukijitahidi mimi mwanangu huwezi ukasoma ndani bana, ni kwa nini usome Tanzania? Lazima usome nje. Kwa hiyo mtoto anaonyesha juhudi, mama kaniambia hapa lazima nisome nje. Lakini kuna sababu moja ambayo hapa imetajwa kwamba walimwengu. Yeye amesema kwamba yeye kama mama, unajua yeye ni maarufu na mambo mengi yanazunguka. Kwa hiyo Sonia ni mtoto wa mama ambaye ni maarufu na familia nzima ni ya watu maarufu. Kwa hiyo naamini akimpeleka mtoto wake katika vyuo hivi vya kawaida tu vya hapa Bongo, vishawishi ni vingi, mtoto atakumbwa na mambo mengi ukizingatia ni mtoto wa star. Hivyo anajaribu kumwepushia vitu vingi sana ili masomo yake yaende vizuri na asiharibikiwe angali bado ni mdogo. Kwa hiyo ndo maana alimwahidi kwamba kwa gharama yoyote atajitahidi asisome Tanzania, lakini sio kwamba vyuo vya Tanzania havina uwezo wa kumsomesha mwanafunzi kama vile ambavyo wengi sana walivyosema ama kumaanisha ama kuelewa katika hiyo video. Vina uwezo mkubwa tu, ila sababu zake ndo hizo ambazo anazitoa hapo kwamba Sonia ni mtoto wa mama ambaye ni maarufu. Kwa hiyo mengi sana yanamzunguka katika hilo hapo. Kwa hiyo mnao comment matusi mfikirie pia. Na ndio maana hata pia Kajala alishawahi kuulizwaga kuhusiana na mtoto wake, akasema mtoto wangu mimi atasoma nje. Kwa maana kwamba unaona kabisa mazingira ya kumsomesha mtoto TZ, ukizingatia ni mtoto ambaye anafahamika na mambo mengi sana na mwandama, anaweza asisome kabisa, bora kuwa mbali na walimwengu ili uweze ukasome vizuri. Kwa hiyo anasema katika kipindi hiki anaenda kusoma nje, labda katika level za juu, labda ni nini, labda PhD au master anaweza akasomea hapa Bongo kwa sababu atakuwa tayari ameshaanza kujielewa. Lakini anasema labda kosa lake yeye ni kumruhusu mtoto wake kwenda kwenye hiyo interview mara ya kwanza akiwa peke yake. Tumemwona Sonia akizunguka kwenye interview kadha wa kadha, lakini pembeni yuko mama yake. Lakini anasema aliamini Wasafi kwamba inakuza vipaji, hivyo hata katika hili mtoto wao anaweza akahojiwa vizuri bila chochote kutokea, lakini badala yake hiko kipande kidogo ndio kimezua mjadala mkubwa mara tu baada ya kuweka hiyo caption kwamba hakuna chuo chochote ambacho anakifahamu, jambo ambalo wengi sana wamelinukuu vibaya. Kwa hiyo mama amefunguka. Lakini Sonia ni mtoto ambaye watu wengi sana wamekuwa wanamwataki nowadays, kwamba wakiona tu picha amevaa vibaya wanaanza kumwambia wewe nawe sasa hivi tutakukosa, sasa hivi utakuwa kama Paula, jambo ambalo kuna kipindi lilimkwaza sana Sonia alivyokuwa ameposti. Kuna siku aliposti promo yake ya wimbo wa Umenibamba. Alikuwa amefanya huo wimbo, ni video ambayo amefanya na msanii fulani hivi anaitwa Ronze Official. Kwa hiyo aliposti hiyo promo na namna ambavyo alivyokuwa amevaa, watu wakaanza kusema kwamba wewe jamani, tumeshakukosa, mtoto unavaaje mavazi yao, tayari umeshakuwa kama Paula, sijui ni jambo ambalo lilimkwaza, na akaja akaandika kwenye Instagram page yake Sonia, lakini ukienda sasa hivi ameifuta. Huenda ilikuwa ni katika hali ya hasira, lakini watu wengi sana walimwakia, wakamtukana, wakaanza kumwambia hivyo. Na juzi kati hapa aliposti picha pia yeye na mama yake kwenye picha pamoja akiwa kwenye mavazi ya njano. Sonia maeneo ya kifuani pia alikuwa anaonekana japo si sana, na nguo ilikuwa fupi japo kwa si sana, lakini wanadamu huwezi ukaacha kuwazuia kuzungumza. Wakazungumza yao pia, wakamwambia wewe nawe ona kifuani hapo kunaonekana nawe ushaanza kuwa hivi hivi, tushakukosa. Kwa hiyo unajua kuna maisha fulani hivi ambayo ni kama wanampangia huyu mtoto kuyaishi bana, kwa kuwa ati yani tuseme tu yani sijui ni kipi hasa ambacho wanakitazamia, lakini ni jambo ambalo hata Monalisa ambaye ni mama wa huyu Sonia linamkwaza, na hata mtoto mwenyewe Sonia, na ndio maana hapa anakuambia kwa gharama yote atajitahidi mtoto wake asisome Bongo, sababu kama ni hivi tu tayari mtoto anafuatiliwa kila kona, mtoto anafuatiliwa chuo, anaweza kusoma kwa raha kweli. Kwa anatamani ampeleke huko. Bana, sio kwamba vyuo vya Bongo havieleweki ama ni nini, hapana, ni kwa sababu anamwapushia mwanae na vitu hivyo hapo, ikiwa ni ndio kwanza anaanza sasa masomo ya chuo, ina maana bado anakuwa ni mtoto mtoto, bado ana ule ubinti ubinti. Kwa hiyo pale baadaye zile level za juu akishaanza kujielewa yeye mwenyewe binafsi, kucontrol na issue nyingine, kujicontrol na issue nyingine, basi atamruhusu kusoma vyuo vya ndani vya hapa Bongo. Amemalizia kwa kusema hivyo, kwa aliyekwazika basi amsamehe, ila ndio hivyo, mama akashatoa final say. Yeye amezungumza vile Kifupi tu, yani kile kipande ambacho ni unajua bana, interview inaweza ikafanywa nzima imejitosheleza, lakini ili kuwapata viewers, ili kuwapata watu, ili kuwapata mashabiki waweze kutazama kile kitu, ili kiwe interested, ni lazima uchukue kile kipande ambacho utawavutia wengi. Kwa hiyo kale ka kipande kadogo ndio kamezua gumzo na ndio kamemkwaza zaidi, na mtu ukijaribu kukasikiliza kale tu unaweza ukasema da, huyu mtoto nyie, da, huyu Monalisa nyie, anamtengenezea mtoto wake mazingira gani? Lakini waliosikiliza, kujaribu kusikiliza, unaona kabisa kwamba hakuzungumza kwa ubaya, na hata the way yeye mwenyewe anavyozungumza ni katika hali tu ya mama na mtoto, kutake care kwa mtoto, kutake responsibility na issue nyingine kama hizo, ili kumwepushia na mambo kadha wa kadha, ukizingatia wao ni wasanii. Hebu drop comment yako hapo kuniambia mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Monalisa kumkingia kifua mtoto wake Sonia kutokana na interview hiyo hapo ambayo ina trendi kweli, ikimuhusisha Sonia kuzungumza mambo ambayo yamewakera Watanzania na kuwaboa. Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.